Anasema mtu umefika pale, wamwambia mtu njoo tule, njoo tukula pamoja. Mnaambia la, sili bwana, hapa haifai bwana, sisi watu kando hapa watakula watu ndugu tu. Asema wallahi utakula, wallahi utakula. Je, utamlindia kiapo chake? Sijui tumeelewana eh? Umekuja mimi kunipa taazia, mfano waniambia bwana, mimi nakwambia basi tutakuwa pamoja mchana, chakula pamoja, karibu tule. Sema la, hii sio sunna. Sunna waliofiliwa tu ndugu na jamaa ndio watakuwa wale, sisi hatutakiwi, tutakiwa tukale majumbani mwetu. Na sheria, kama we ni mgeni umekuja, halafu yani huna mahali pa kwenda, unatakiwa uende wapi? Hoteli. Na kama kwamba mimi nikifika kule sina, itakuwa nimechumia nauli tu, sina chakula ya kwenda hoteli, itabidi nile kwenye kilio. Usije kuzika, usije. Wewe utakuwa una udhuru, huna gharama ya kujikimu kwa ajili ya kulia kufanya. Usiseme natafuta hapa, mimi natafuta nauli tu kula pale pale chakula tele. Usije, make wewe umehalalisha bid'a. Sisi tumeelewana eh? Sasa unafika mahali mtu anakualika, anakuambia basi tuko pamoja mchana. Mwambia shukrani na hoi. La, hii haifai kwenye dini, hii haifai na nini na nini. Sema wallahi, wewe mtu aziz kwangu, wewe mtu muhimu kwangu, mtu mkubwa kwangu, lazima ule. Wallahi utakula. Ashakuwa pia mtu akishakuwa pia hivyo, unarudi nyuma wewe kwamba kwa nini nimfanyishe kiapo chake kifanyaje kiharibike? Je, utafuata sunna ya kutokula kwenye kilio ama utalinda kiapo chake yule? Sijui tumeelewana. Nini ufanye baina ya kumlindia kiapo chake huku wavunja sunna, au wamharibie kiapo chake, atakuwa amekosea, ataharibu kiapo chake, lakini mimi nimesibu sunna. Utafanya nini?
Utamtoroka. Utamtoroka.
Ndio hutokula manake, au sio? Hapo manake wewe hutakiwi kukitii kiapo kinachokhalifu sunna. Hapo unatakiwa umwache na kiapo chake alichokikosea kukiapia, wewe ondoka. Hadha wallahu alam.